Bana, ni saa 12 na dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki, na muda mchache kutoka sasa hivi dabi ya Kariakoo itakuwa inaanza kati ya Simba na Yanga, au sio? Mambo ni mengi afu muda ni mchache. Simba wamegomea mechi. Bodi ya ligi tayari wametoa taarifa kwamba mechi itatafutiwa tarehe nyingine ambapo itachezwa. Msimamo wa Yanga umebaki kuwa ule ule kwamba timu itaingia uwanjani saa 1:15, watakuwepo kwenye pitch Benjamin Mkapa, na itakapofika dakika 30 wanatarajia kupata alama tatu na magoli matatu. Msimamo wao uko pale pale, lakini ukienda mbali zaidi, viongozi wa Yanga wanadai kwamba hata hiyo siku ambayo imetajwa na bodi ya ligi kwamba mechi itapangwa, wao hawawezi kucheza. You see, kwa hiyo kimsingi tuko na mpira wa namna hii, yani Simba na Yanga ni wakubwa kuliko kanuni. Simba na Yanga wakiamua chochote wao wanafanya, na ukisoma vizuri sheria za TFF zinaenda mbali zaidi, zinasema kwamba kosa la kikanuni litaadhibiwa kikanuni. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia walichofanya Simba unaweza ukajiuliza mara mbili mbili ni kwa nini wamefanya vile. Ni kweli sheria inawataka wao kutrain kwenye uwanja siku moja kabla ya mchezo, na sheria inasema angalau mara moja siku moja kabla ya mchezo. Lakini ukienda mbali zaidi, ukisoma hizo sheria zinasema kitu ambacho kinaweza kikafanya timu isitokee uwanjani ni pamoja na machafuko, yani kama kuna uvunjifu wa amani, kuna machafuko labda yametokea, mvua kubwa ambazo hauwezi kuzikwepa, basi ni shida kweli kweli, mechi inaweza ikaahirishwa. Lakini ishu ya kutofanya mazoezi siku moja kabla kikanuni ilikuwa haizuii mechi kuchezwa. Lakini ndugu zangu, tunajua kwamba Simba na Yanga ni wakubwa kuliko chochote, na ni kwa sababu tumewafanya kuwa hivyo. Kwa hiyo hii issue ishatoka kwenye kanuni, imerudi kwenye busara, kwamba tutumie busara kuliko kanuni zenyewe. Sasa najiuliza kama KMC kesho watafanya hivi, itatumika busara au kanuni? Kama Mtibwa kesho kutwa watafanya hivi, nini kitatumika? Ni nini ambacho kitatumika? Kwa hiyo situation iko hivyo, situation ni terrible, situation haieleweki, situation watu wanavimbiana, Simba na Yanga wote wanavimbiana, ni changamoto, yani ni changamoto kubwa sana. Sisi wachambuzi tunaumia kwa sababu Jumatatu inabidi tuamke na hii mijadala ya dabi kutokuchezwa, lakini tulitarajia Jumatatu naamka na 442, 433, fulani kacheza vizuri, fulani hafai. Leo unajiandaa kwenda kuzungumza mijadala ya dabi kutochezwa, nani na nani wamezingua. Kwa hiyo ndio mpira ambao tuko nao. Ni vitu vya ajabu sana, mimi nawaambieni ukweli. Busara itumike, ila Kolo akikimbia game yule beberu wa nini? Jamani. TFF vilaza. Bana, maoni ya watu ndivyo kama yalivyo. So guys, tuko na story kubwa sana. Tuko na story kubwa sana. Dabi ndo kama hivyo, Simba hawezi kutokea. Kwa hiyo changamoto iko hivyo. Na saa 3 usiku nitarudi hapa, nitakuwa na kiongozi mmoja wa juu wa TFF ambaye atatusaidia kidogo kutafsiri kanuni na tutapata cha kuzungumza zaidi. Kwa hiyo saa 3 ungana nami kupitia Hans Rafael 14, au sio? Yeah.